Bana, tuko na King, hivi nikikuita King of Dancing ndakuwa sawa?
Ah, upo sawa.
Niko sawa?
Upo sawa.
Sipo sawa?
Eh.
Okay, tuko na Chino Kid, mambo yasiwe mengi. Chino, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Joto sana Dar es Salaam.
Eh, sio mchezo. So aliona mwenyewe mamangu.
Naona sema umepoa.
Asante sana.
Hii ni yenyewe hii?
Hii sio zenyewe kabisa ila ni English Gold ambazo zinatokea Dubai, tunaagizaga kutoka Dubai.
Inaendaje?
Hela nyingi kidogo ila siwezi kusema.
Hawezi kusema.
Wanaoendaga Dubai wanajua hizi zinavyouzwa.
Okay.
Yes, yeah.
Chino, umetoboa lini pua ndugu yangu? Bwana, haya mambo mapya.
Ah, nimetoboa usiku wa kuamkia leo na nimetoboa hapa.
Afu wewe umetoboa umeweka tu kwa juu.
Hapa zimetoboka hizo zote hizi, zote hizi.
Bro, zoom kidogo. Puani hapo.
Wani muone hapa na huko.
Sikioni hapo.
Yes.
Umetoboa kwa sonara au una mshikaji wako unayemjua tu mwenyewe?
Hamna sonara na kiongozi wangu alosababisha anakaa mbali.
Okay.
Ai, yuko wapi? Oa, Nabili. Hebu muite Mariamu.
Ah, ni mdada alokusaidia.
Huyo ndo aloale hichi kitu. Unajua mimi sikuwa najua, sikuwa nawaza chochote lakini sasa hizi si zenyewe, hizi ni zenyewe zile zenyewe kabisa, unatobolewa ni chini yenyewe haionekani.
Mbona haipo kwa huku chini? Chino umepiga wewe. Ah. Kwa hiyo ulivyotoboa hivyo siku zote tutakuwa umevaa vipini hivyo kote.
Yeah, muda wote sasa hivi watu tukua wanaona.
Hii ina maana gani?
Huu ndo muonekano wangu mpya.
Hii ina maana gani?
Maana yake ndo huyu nataka huyu ndo aeleze, huyu ndo anajua kila kitu.
Huyu kweli ndo mwenyewe. Huyu kweli ndo mwenyewe. Yeye mwenyewe tu amejaza pini puani.
Mariam.
Mariam, hi. Wewe ndo njoo njoo njoo. Wewe ndo umemtoboa Chino Kid hivyo.
Sorry, I can't speak Swahili.
Ah, okay. So you are the one who did this to Chino Kid.
Yeah.
Why this over ears, the nose, why?
It look nice. We need to just.
I mean, I don't know.
It look really nice. Yeah, is it nice?
Is that nice, Chino?
Yes, nice. Because Mariam say nice, it's nice.
M. Ah, no. Mwambie dada anasema eti kwa tamaduni zetu unaonekana uhuni. Mwambie kwa Kiingereza.
For my culture, like street, yeah, street, but why?
The person is not. Yeah. It look is
Bad habit.
Yeah, but I just hear that.
They tell me it's like it's bad habit to have, all over.
But to be honest, those piercing is not like we didn't made it. We just stick them. So
I knew it, and he said no. We did it like real.
yeah, but tomorrow is gonna do them. We just try if it's look nice. We wanna see the reaction of people, how they're gonna look at it, and then tomorrow's like promise he's gonna do them.
Okay. Okay. Thank you so much, Mariam.
Thank you so much. Asante.
Chino, umenidanganya.
Okay.
Umenidanganya.
Ah, sijakudanganya, nimekudanganya.
Kumbe hujatoboa bana.
Ah, mimi nilikuwa nimelala, nimeamka nimeona vitu vimewekwa. Sasa nitafanya.
Ah, huyo ni girlfriend wako?
Ah, sasa mmeniuliza mimi nimekosea, mngemuuliza mwenyewe, mimi siwezi kuongea chochote.
Ah, huyo sinampata tu dakika zero. Ni girlfriend wako?
Utampata, mpate wewe utamuuliza, mimi siwezi kuongea chochote, utamuuliza mwenyewe.
Okay, Chino, niambie, leo tumekusanyika watu wengi hapa, watu wanataka kufanya hiyo challenge ili mmoja aondoke na kitita cha pesa.
Yeah.
Wewe ndio mwenye hii idea since wewe ndio mkuu wa dancing pale Bad Nation, au hii idea ilitoka wapi?
Hii idea tumeshirikiana, alafu mimi sio mkuu wa dance.
Ah.
Mkuu wetu ni Poshi. So mimi ni kama, yes, mimi kama ni brother tu.
Poshi Wanaman.
Na mara nyingi tunafanya vitu kwa pamoja, mara nyingi tunashauriana kwa pamoja. So tukaweza kuwaza kitu kama unajua kila siku watu wanatoa challenge, dance challenge kila siku.
Eh?
Lakini why sisi kila tunapotoa dance challenge inakuwa hot, inakuwa kubwa. Nadhani umeona Shisha imehit kabla hata nyimbo haijatoka, si ndio? So hawa ni watu ambao wanatusupport sisi kila siku. Hawa ni watu wazuri kwetu, yes, kwa kuzifanya challenge zetu ambazo tunaziintroduce.
Kwa kufanya challenge.
So ni kitu kikubwa na ni upendo wa hali ya juu, na hii ni challenge sijui ngapi inafanya vizuri. Tukaona ni kitu kizuri pia kuwashukuru. Sisi tunaamini katika kushukuru. Tunashukuru vipi? Tunashukuru kwa kufanya nao challenge na kuwaona watu halisi ambao wanatusupport sisi na wanasupport challenge zetu zinakuwa kubwa. Ukiangalia ziko challenge kibao duniani zinatoka kali. Why kila siku sisi tunapotoa challenge zinakuwa zinaondoka?
Okay.
So ni roho nzuri na ni upendo. So tukaona kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya ni kwa kujoint nao kama hivi, kula nao chakula cha mchana kwa pamoja, kufanya nao mazoezi, Na tutakuwa tunafanya, tutaandaa mwendelezo wa hichi kitu kwa sababu hao ni kama ndugu kwetu sisi.
Okay. Okay.
Wanatusupport, tunawaheshimu sana.
Sasa hivi watu wanatamani watu wawe wanafanya ubunifu, wanaita ubunifu. Unaleta watu tofauti tofauti wanafanya challenge. Ushafikiria kukaa karibu na Paula kwa ajili ya kufanya naye challenge kwa sababu she deserve it?
Yeah, iko kwenye plani.
Yuko kwenye plan.
Shemeji yangu Paula nitapiga naye. Mama mkwe pia tumeplani tumpigishe tizi, tupige naye clip na different na watu tofauti tofauti, yes.
Mara ya mwisho kuzungumza na Paula mlizungumza kuhusu nini?
Sina story naye sana kwa sababu namuheshimu, ni shemeji yangu. So ikiwa kama shemeji yangu sihitajiki kumletea mazoea sana, unajua hayo ni mahusiano ya watu. Hata mimi bosi wangu hawezi kumletea sana mazoea mwanamke wangu.
Mariam.
So ni katika tu mipaka yangu, mimi mipaka yangu naijua, kwa hiyo sina story naye nyingi sana, ila namuheshimu na nampenda kama shemeji yangu.
Okay.
Yeah.
Chino, wewe una watoto. Watoto wanne if I'm not mistaken.
Yeah.
Ushamwambia girlfriend wako kwamba una watoto?
Kila mtu anajua kuhusu watoto wangu.
No. Sasa yule hajui Kiswahili yule.
Mariam, Mariam. Come, come.
Anajua? Unataka aseme mwenyewe? Unanipambanishia. Sorry, Mariam. I was asking Chino here. Do you ever happen to know about Chino's kids?
Yeah, I know all of them. We have them all at home.
Names, please.
Oh, we have just two at homes.
Okay.
We have Gifty and we have the other ones, like I forgot her name.
Gifty na nani?
Chift na Karen.
Karen.
Karen, yeah.
Mnakaa wapi nyie?
Mimi na Kagoba.
Haya ni mahusiano ya muda gani? How long have you been with Chino Kid?
That's what we want to keep private.
Private?
Yeah.
2 months? 1 week?
I don't know.
Muda gani?
Ah, no.
No. No.
Hamna, siwezi kuongea chochote.
What you love the most about Chino Kid?
I love his energy and his heart.
And hair, definitely.
No.
No?
Heart and energy and character.
Wanasemaga wazungu wanapenda nywele, ndio maana amemuuliza amekupendea nywele.
Mawazo yako tu.
Okay. Which one is your favorite apart from Chino Kid from Tanzania? Famous dancer maybe or artist, whatever.
I have Puppy.
Papi, it's his gang.
Dogo. I only love his gang.
Oh yeah?
Yeah.
The artists maybe we have a lot of artists here.
They are Chino only.
Chino, umemlisha sumu gani huyu dada?
Yes, he's the only.
No, no, no. Nothing.
Hawajui kina Diamond.
No, there is Mario and Chino.
Harmonize.
Oh.
We have Ali Kiba, king of Bongo Flava.
And I don't know his song.
And where are you from?
Tunisia.
Tunisia.
Yeah.
Okay. Wana msanii gani kule mkubwa Tunisia?
It's in North Africa.
No, oh yeah, I know the place.
I don't know.
Nataka kujua kutoka kwake.
Mariam, this from Tunisia, but all the song you like not from Tunisia.
Tell me. Yeah.
Wana msanii gani mkubwa Tunisia?
So I don't know it, which is the big artist from Tunisia. Tell him.
I like is the big ones. I do like ALA and Kazu.
Okay.
Yeah.
So you eti naongea Kiingereza na Chino.
He
Chino.
But talk to English.
No.
I'm okay. Like anytime.
Yeah, speaks with him English.
Are you serious?
Yeah.
Yes.
Yes.
Are you doing this to me or don't go to wahala or
What? This is Nigeria, not Tanzania, not English.
Sasa sikia Chino Kid. This girl anaimba anafanya nini?
No, the business. You yes, is a worker.
Business woman.
You understand? Not dancer, not sing. Yeah, anaimba Lilo, Lilo singer Lilo.
Yeah, Lilo she did.
Oh, you know Lilo.
Yeah, she is my friend.
She's your friend. So she helped you to get to Chino Kid.
No, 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 no. I just met I don't help her, she don't help me.
You help her.
So we just met in Chino house. So I knows her before because she do chill with my friends because